Tizama mwanadamu, shika hii, nenda nyumbani leo. Yaani katika mazungumzo yote nitakayoyazungumza na niliyoanza kuyazungumza yote yana umuhimu, lakini hili ninalokuambia sasa litie umuhimu zaidi. Siku moja wakati mwalimu wetu anatusomesha time management, somo hili la hifdhul waqt, tulimng'ang'ania. Kuna mwalimu mmoja aje atusomeshe, aje atusomeshe, vijana tuna hamu ya kusoma. Akasema, wallahi billahi tallahi, sitokusomesheni isipokuwa lazima mkubaliane nami katika masomo nitakayokusomesheni likuwemo somo la hifdhul waqt, time management. Kwa nini alazimisha hivi huyu? Kwa masomo haya yanatuhusu sisi Waislamu, si masomo ya vyuo vikuu huko na makoleji huko. Yanatuhusu sisi. Tunataka kusoma nahwu, tunataka kusoma sarfa, tunataka kusoma masail ya dini sisi. Atulazimisha. Kama hamtaki kusoma somo hili, mimi si mwalimu wenu. Tukakaa kitaka tuseme, jamaa, inawezekana hili jambo lina umuhimu hili, hebu tumkubalie alafu tuone. Naam, tukaanza kusoma maudhu baada ya maudhu, maudhu baada ya maudhu. Wallahi billahi tallahi, baada ya muda huo kulisoma somo hilo, kila mwanafunzi nikiwemo mimi, tukawa na muongozo sasa, tuna timetable ya kupangilia muda, na hii ndo nataka muishike vizuri na isungumza ili nisije nikasahau uko mwisho nikakunyimeni faida hii. Rudi nyumbani wewe leo. Ukishakurudi nyumbani, weka rafi yako ya masaa 24. Hakuna siku yenye masaa 25. Katika siku kuna masaa 24. Kisha panga wewe walala masaa mangapi. Pale unapokula chakula wewe na ahli wako nyumbani au na watoto wako watumia masaa mangapi. Ukienda kazini, safari ile barabarani kutoka nyumbani mpaka kwenda kazini watumia muda gani? Na ukifika kazini wafanya kazi masaa mangapi? Kisha watoka nyumbani, watoka kazini warudi tena nyumbani, kisha kuna ziara kidogo za kwenda kutembea marafiki, umekaa pahala umetia story kidogo, muda umepoteza. Hebu piga jumlisha mambo yote unayoyafanya ndani ya siku, panga hayo. Kisha panga kila moja walifanya kwa muda wa dakika ngapi na masaa mangapi. Hutopata masaa 24. Mimi binafsi nilipata masaa 28. Ndani ya mambo ninayoyahitaji kuyafanya yanahitaji masaa 28 na siku ina masaa 24. Kaifa hadha? Masaa 28 nahitaji wapi mpaka wapi kusoma madrasa, wapi mpaka wapi nyumbani kufanya muraja, wapi dakika ngapi wazitumia barabarani, kuna jam na kuna nini. Unapanga mambo, nkila na kula dakika ngapi, nikilala lala masaa 8, namna hakadha. Ukimaliza utajikuta, na ninaamini watu wengine watapata masaa 35 wanahitaji, wengine wanahitaji masaa 40. Eh bwana, siku ina masaa 24. Muda unapotezwa kwa hali ya juu. Kuna bwana mmoja akiitwa Eisenhower, katika watawala waliowahi kutawala nchi ya Amerika. Huyu bwana historia yake, siku moja wakati anahojiwa katika moja ya vipindi, akaulizwa swali na mwandishi wa habari, wewe tukikutizama background yako ni mtu toka katika familia ambazo ni za kimaskini sana, mpaka kufika kuwa rais wa Amerika, ulipita pita pitaje wewe katika maisha yako? Eisenhower akawaambia katika jawabu lililojichukua muda mdogo sana, awaambia, nilikuwa na tabia ya kupangilia vizuri muda wangu. Wakati nilikuwa naupanga vizuri, nilikata vipande vinne. Kipande cha kwanza nikaandika kuna mambo muhimu ya kufanywa haraka haraka. Akadhibiti hapo. Katika maisha yako lazima atakuwepo hayo mambo muhimu ya kufanywa haraka haraka. Pili, kuna mambo muhimu lakini hayahitaji kufanywa haraka, waweza ukacancel ukafanya baadaye au kesho, lakini muhimu nayo. Na kuna mambo sio muhimu lakini yanahitaji uharaka kufanywa yanapotokezea. Na kuna mambo sio muhimu wala sio ya kufanya, hayahitaji kufanywa haraka haraka. Asema nilipokata hivi nikapanga sasa lipi la muhimu la haraka, nikawa nadili na hii timetable, sipotezi muda wangu. Ndio unaona leo nimefanikiwa, nimekaa hapa, wewe waniheshimu kiasi kama hicho, mimi rais wa Amerika. Nani hao wasiomtambua Allah subhanahu wa ta'ala? Haya, sisi wenye kumtambua Allah tukidhania kwamba masomo haya ya time management ni masomo tu ya vyuo vikuu huko, hawa hawana walipoyatoa haya isipokuwa ndani ya Uislamu, na ushahidi wa hayo tunautoa hivi sasa. Waliangalia inayatul Quran Wa inayatu sunna ala hifdhi alwaqt, namna gani Qur'ani imezingatia jambo la kuhifadhi wakati, namna gani sunna zimezingatia jambo la kuhifadhi wakati, namna gani waliotangulia waliuhifadhi wakati wao ikawa ni sababu ya kufanikiwa duniani na akhera. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema wal fajr, na apa kwa wakati wa alfajiri, wakati huo. Na maalumun anna Allah subhanahu wa ta'ala la yuqsimu illa bi shay'in lahu ahammiya, Allah haapi isipokuwa kwa jambo ambalo lina umuhimu. Hakuna haja ya Allah kuapa. Na kiapo ni kitu gani? Kiapo katika Uislamu ndiyo haddun fasilun, ndiyo mpaka wenye kutenganisha baina ya mzozo uliokuja muda mrefu. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sheria mwisho inamaliza kuambia hebu kuleni kiapo mmalize mzozo hapo. Kiapo kina heshima kubwa. Na Allah anasema wattaqullah, na muogopeni Allah, alladhi tasaaluna bih, ambaye nyinyi mwaombana haja zenu kupitia yeye jina lake mpaka uwape. Mfanyabiashara naye aapishwa kwa ataapa sana tu wafanyabiashara, wallahi wallahi, bidhaa hii bidhaa, kumbe muongo, lakini ajua huyu mkimwambia wallahi atainunua hii. Kiapo kinaheshimika sana. Hakuna rais atakayetawala katika nchi yoyote duniani isipokuwa afanyeje? Ape, awe Muislamu asiwe Muislamu, awe hana dini, atatafutiwa jambo, ataambiwa kwa jambo hili ndio umeapa, sasa ingie Ikulu, na aseme mimi sitaki kuapa, kama atapishwa Ikulu. Nini hicho? Kiapo. Hao ni viumbe wanaelewa umuhimu wa kiapo na thamani ya kiapo. Allah tabaraka wa taala anaapa walfajr, na apa kuwapia wakati wa alfajiri. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala wasubhi idha tanaffas, na iapia asubuhi, atoka kwenye alfajiri. Zingatia vizuri, mtazame vizuri. Allah tabaraka wa taala anza alfajiri, walfajr, na apa na wakati wa alfajiri. Nyima utizama upoteza huu, lakini mie naapa, una umuhimu wake. Ateremka chini asema wasubhi idha tanaffas, na iapia na asubuhi inapochukua nafasi ikatawala kwa watu, mwanga ukaanza kuchomoza. Baada ya kutoka alfajiri ikaja asubuhi. Akasema tena Allah wadhuha, na apa na wakati wa dhuha. Sasa sogea mbele kidogo, saa 4 4, saa 5 5, 6 6, atoka alfajiri aje asubuhi, asogea kwenye dhuha, apa vile vile kwenye wakati. Kisha akasema wanahari idha tajalla, asogea sasa mchana sasa, na uapia na mchana unapodhihiri ukatanda, watu wakaendelea kutafuta riziki na kufanya maisha yao mbalimbali. Alfajiri, asubuhi, duha, mchana kwa ujumla, hivyo vyote ni viapo, na huo ni muda huo. Watu wanatizama makufar, tizama Mola wa Waislamu anaapa kuwapia muda. Kwa nini? Una umuhimu sana huu muda. Baada ya kuwapia mchana, Allah tabaraka wa taala asema wal asr. Moja katika tafsiri za wanazuoni ni kuwapia wakati ule wa alasiri. Tafsiri ziko, wanawazuoni wanasema wal asr, na hapa kwa wakati wa alasiri. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa alasiri watu wanaopoteza sana. Swala hapo ya alasiri haitoswaliwa. Kwa nini? Mipira mara nyingi inachezwa wakati huo, alimradi na mabiashara wakati watu wanafunga hesabu sasa hapo, alimradi mikutano ya kisiasa, sijui mazoezi kwenda beach, sijui harusi, sijui alasiri pale, mambo mengi yafanyika pale. Swala watu zitawapita sana, na ndio maana Allah akasema hafidhu ala salawati, hifadhini sala zenu zote za fardhi, wasalati alwusta, na hii swala ya kati na kati, na kauli yenye nguvu mbele ya wazuoni, as-salatu alwusta, swala iliyokuwa bora, salatu al-asri. Kwa nini ihusishwe salatu al-asri? Kwani asri haimo katika swala zote? Imo, lakini zihifadhiwe sala zote na hii ihifadhiwe zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu ndio wakati ambao watu wako katika mishughuliko sana. Kwa hivyo moja katika kauli za wanawazuoni kuhusiana na wal asr, Allah anaapia wakati wal asiri. Na katika kauli ya pili ya wanawachuoni, wal asr, Allah anaziapia zama kwa ujumla. Wallahi ninaapa kuziapia zama zote zinavyozunguka. Innal insana lafi khusr, kwa hakika mwanadamu yupo katika hasara. Inna, watu wa lugha wanasema inna harfu taukidin wa nasbin. Inna ni harfu ya kutilia mkazo na kunasibisha. Tadkhulu ala almubtada'i wal khabar fayansibu almubtada fatansibu almubtada fayusamma khabaruha au ismuha wa tarfa'u alkhabar fayusamma khabaruha. Inna, Allah atia mkazo kwa hakika, al-insana, al-insana, kisha mbele aleta ismu iliyokuja kwa sigha ya alif na lam bil istighraq, al-insan, kwa hakika wanadamu wote wote wote, la fi khusrin, wamo katika hasara. Lamma nazalat hadhihi al-aya, ilipoteremka aya hii, masahaba walilia sana. Madina pale katika miji vilianguka vilio kweli kweli, vilio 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 vilio, miji yote. Nini? Allah sema sote tumekula hasara sisi, juhudi zetu mbure. Wakalia wakalia wakalia. Allah akateremsha aya illa alladhina amanu, aleta istithna sasa, illa, msilie sana, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, watawasau bilhaq, na wakashikamana, wakahusiana kushikamana na haki. Na haki kubwa kuliko haki zote ni maarifatullah, kumtambua Allah tabaraka wa taala. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq, kwa sababu Allah yeye ndiye haq. Watawasau bisabr, na wakahusiana katika jambo la kufanya subra. Sasa hatukusudii kuichambua hii, tukichukua mazungumzo katika hii sura tutaondoka na mhadhara wote. Yatosha kwa al-Imamu Shafi'i asema, lau Allah asingeliteremsha hoja yoyote juu ya viumbe isipokuwa sura hii ingelitosha. Hii sura ingelitosha kuwa ni hoja ya kuwakamata viumbe. Allah akawaambia, kwani si nilikwambieni huu muda ninauapia nyie mnaupoteza huu muda, huu muda mnaopoteza mnakula hasara, isipokuwa watakaokuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Angeteremsha sura hiyo angewashika viumbe, wasingekuwa na nafasi ya kujitetea. Lakini akateremsha hoja nyingi. Almuhim ni kutaka kuzungumza, Allah anaapia wakati wa alasiri au anaziapia zama kwa ujumla, muda watu wanaopoteza wanakula hasara. Mwisho akamalizia kwa kuwapa wallaili idha yaghsha, na apa na usiku nao kwa ujumla pale ambapo unapofunika. Tizama Allah, nyakati zote takriban katika siku lazima zipite nyakati hizi, Allah zote amezilia kiapo, ni kuonesha namna gani huu muda unazingatiwa, lakini watu wanauzembea. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah uliza, hivi mnadhani ya kwamba sisi tumekuumbeni kimchezo mchezo tu, kwamba labda alikuwa hana kazi, hebu sasa niumbe viumbe alafu mkawatizame wamfani nini hii, yule kampiga mwenzake, yule kafanya, mnafikiri hivyo alafu basi mmekufa imekwisha? Abathan, ovyo tu, upuzi. Wa annakum ilaina la turja'un, na kisha kwamba nyinyi kwetu sisi msirudishwe. Fataala Allah, wallahi Allah ametukuka na upuzi huu. Hawezi Allah kuumba viumbe kiupuzi kama hivi. Taala Allah. Naam,